Wanazuoni wa Kiislamu walipozifahamu fadhila hizi walikuwa tayari kwa kila hali kutafuta ilmu ya kisharia, bali walifilisika wanawazuoni wa Kiislamu kwa sababu ya ilmu ya kisharia. Ametaja al-Imam Al-Khatib al-Baghdadi katika Tarikhu Baghdad, anasema rahimahullahu ta'ala, akataja maneno ya Ibn al-Qasim rahimahullahu ta'ala, anasema afdha bi Malik bin Anas talabu al-ilmi ila an naqadha saqafa baitihi fabaa khashaba. Yaangalia haya maneno, uangalie pupa waliokuwa nayo salaf katika kutafuta ilmu ya kisharia, kisha ujipime katika hii mizani. Anasema Ibn Qasim, ilimpelekea Anas ibn Malik, sahaba mmoja katika masahaba waliokithirisha wingi wa riwaya za hadithi za Bwana Mtume alayhi salam, almukthiruna fi riwayati al-athar, Abu Hurairata yalihi Ibn Umar wa Anas wal-Habru kal-Khudri wa Jabir wa zawjatu an-Nabi. Anas bin Malik watatu katika masahaba waliopokea hadithi nyingi za Bwana Mtume alayhi salam. Anasema Ibn Qasim, ilimpelekea Anas ibn Malik kutafuta ilmu, kulimpelekea abomoe paa la nyumba yake, akauza mbao kwa sababu ya ilmu. Paa la nyumba yake alilibomoa, akauza mbao ili apate pesa za kwenda katika safari ya kutafuta ilmu. Je, wewe unaliweza hili? Umefanya jitihada gani katika kuhakikisha kwamba unaisoma elimu ya kisheria? Anas ibn Malik alimhudumia Mtume alayhi salatu wasalam miaka 10. Kapelekwa kwa Mtume akiwa na miaka 10, akiwa ni mdogo Anas radhiallahu anhu, akamhudumia Mtume miaka 10 mpaka pale alipofariki. Jitihada za kutafuta elimu ya kisharia zilimpelekea abomoe paa la nyumba yake, akauza mbao, akwenda kusoma elimu ya kisharia. Himma ya salaf katika kusoma elimu ya kisharia. Ametaja kadhalik al-Imam Shamsuddin al-Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika Siyar A'lam an-Nubala, anataja maneno ya Abu Mas'ud Abdurrahim al-Haji rahimahullahu ta'ala, anasema huyu Ibn Mas'ud, sami'tu Ibn Tahir yaqul, nilimsikia Ibn Tahir akisema, bultu dama fi talab alhadith marratayn, marratan bi Baghdad wa marratan bi Makkah, kuntu amshi hafiyan fi al-har falahiqani dhalik. Anasema Ibn Tahir, nilikidhi haja ndogo damu mara mbili kipindi natafuta ilmu ya kisharia. Kuntu amshi hafiyan fil har, nilikuwa nikitembea peku katika kipindi cha joto kali. Falahikani dhalik, hali hiyo ya kukidhi haja ndogo damu ikanipata kipindi hicho. Maskini hana uwezo wa kununua viatu, anatembea peku kutafuta ilmu ya kisharia. Na anasema rahimahullahu ta'ala, wama rakibtu dabatan fi talabi alilm, sijawahipo kupanda mnyama kipindi natafuta ilmu ya kisharia. Kipindi hicho usafiri wao ulikuwa ni wanyama, alikuwa hana uwezo wa kumiliki mnyama. Sijawahipo kupanda mnyama kipindi cha kutafuta ilmu ya kisharia. Wa kuntu ahmilu kutubi ala dhahri, na nilikuwa nikibeba vitabu vyangu juu ya mgongo wangu. Wama sa'altu fi hali talabi ahadan, na sijawahi kumwomba yeyote katika kipindi cha kusoma kwangu elimu ya kisharia. Sijawahi kumlilia mtu yeyote shida kipindi natafuta elimu ya kisharia. Kuntu aishu ala ma yati, nilikuwa naishi naendesha maisha yangu kwa kile ambacho kinanijia.
Tokea mtu amenipa msaada naendesha maisha yangu, lakini sikuthubutu kumwomba yeyote. Kipindi natafuta ilmu ya kisheria, naona tabu walizopitia ulama katika jambo la dini, na ndio maana Allah akainua nafasi yao, ndio maana Allah akawainua daraja kwa sababu ya haya walioyapitia. Ametaja kadhalika Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala katika Siyaru Alami an-Nubala kwamba Al-Imam Shabi rahimahullah ta'ala, mmoja katika wanawazuoni wa Iraq, anauliza Al-Imam Adh-Dhahabi, min aina laka hadha al-ilmu kullu? Ewe Imam, ilmu hii uliyokuwa nayo umeipata vipi? Umeipata katika mazingira gani? Ulifanya vipi mpaka ukamiliki ilmu hii uliyokuwa nayo? Akasema rahimahullahu ta'ala, anasema binafi al-i'timad was-sayri ala al-bilad was-sabri ka sabri al-himar wa bukuri ka bukuri al-ghurab. Hii ilmu nimeipata binafi al-i'timad, kwa kuto kuwategemea watu katika mambo yangu, wasairi ala albilad, na kutembea katika miji mbalimbali katika hali ya kutafuta ilmu ya kisharia, wasabri kasabri alhimar, na kufanya subra mithili ya subra ya punda. Wafugaji wanaijua haya, subra aliyokuwa nayo punda, waweza ukambebesha mizigo na huku unaendelea kumpiga na hana la kukufanya. Nimepata ilmu kwa kufanya subra ka sabri alhimar, mithili ya subra ya punda, wa bukur ka bukuri alghurab, na kudamka mapema kama anavyodamka kunguru asubuhi na mapema. Walijinyima usingizi, walijinyima kila kilichokuwa ghali kwa ajili ya ilmu ya kisharia. Walitembea katika miji mbalimbali kutafuta ilmu ya kisharia. Hawa ndio ambao sisi tunawaiga katika jambo letu la dini. Ikiwa ni hivyo basi, kwa yule ambaye anajinasibisha na madhhabu salaf bil khusus, apite katika njia yao, alazimiana na ilmu,